Cha Wakorinto wa pili, ya barua ya Paulo kwa Wakorinto wa pili mlango wa 5 vesi ya 17. Biblia inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Neno la Mungu linasema jifunze kufanya mambo mapya kiroho. Jifunze kufanya kila kitu kipya katika maisha yako, katika ulimwengu wa roho. Paulo anaambia Wakorinto, aliona jinsi wanavyoenenda, aliona jinsi maisha yao yamebadilika, akawaambia hivi: ya kale yamepita, tazama yamekuwa sasa mapya. Ilimaanisha kwamba alitaka kuwaonyesha, kuambia kwamba kuna vitu ambavyo mtu anastahili kuviacha au kuna vitu ambavyo mtu anastahili kuvisahau. Kama hautasahau vitu vimoja, hauwezi kuendelea na hauwezi kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya zamani. Paulo ndiye ambaye Wagalatia kwamba zamani za ujinga, zamani za kale zilikuwa za ujinga sana. Watu walikuwa wanakudanganya, walikuwa wanakuambia fanya hiki kwa sababu ya maslahi haya na haya. Lakini akamwambia hayo yote yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Sema jifunze kufanya mambo mapya kiroho au katika maisha yako ya kiroho. Kubadilika, badilisha ukurasa. Ulikuwa mchafu, ulikuwa unafanya vitu vibaya vya kushangaza shangaza. Mwaka wa 2022 walikujua kwa picha hii. Hata sasa kwa mwaka huu wa 2023 waone kwamba kuna mabadiliko, kuna mambo mapya yamebadilika kwako. Chambo cha yule mwimbaji ameimba, mambo yamebadilika na sasa yamekuwa mapya. Amen.
Amen.
Walizoea weye uko fukara, walizoea wewe uko sijui mtu wa chini sana, lakini hata sasa uone kwamba wewe umekwisha kubadilika, umekwisha kuwa katika hatua nyingine kiroho. Wasikutafutie tena katika mambo ya uchafu, wasikutafutie katika wale wa mama wajinga, wasikutafutie katika wale wa vijana wavuta tumbako au wale wa vijana wakaidi, lakini wakutafutie katika mambo mapya kwamba umekwisha kubadilika. Mwaka huu change your life. Amen.
Amen.
Hilo ndio nataka neno tuombe Mungu kwamba uone nini la kufanya katika mwaka huu. Uchange, badilisha vitu katika maisha ya kiroho. Kubadilika au kubadilisha vitu, unaweza kuwa umebadilika katika aina mbili. Unaweza kuwa umebadilika katika aina mbili. Unaweza umebadilika katika kufanya mabaya. Ulikuwa unafanya mazuri, sasa unabadilika. Maana sasa mbona huyu alikuwa anafanya vitu vizuri, mbona sasa amekwisha kubadilika anaanza kufanya vitu vibaya? Ulikuwa haukunywi pombe, lakini unaanza kunywa pombe. Ulikuwa haufanyi uzinzi, sasa umekwisha kuanza kufanya uzinzi na uasherati na ukahaba na mambo mabaya. Ulikuwa hauko mchawi, sasa umekwisha kujifunza mambo ya uchawi, umebadilika. Lakini nakusema hivi, acha mambo mabaya, badilika kiroho. Yale mabaya uyaache, uanze kutenda mambo mazuri kwa mwaka huu. Tembea na Yesu. Amen.
Amen.
Sema mtu akiwa ndani, sema inside Jesus Christ. Lakini kama ukiwa nje, hakuna change, hakuna changement, hakuna mabadiliko. Lakini mtu akiwa ndani ya Kristo, ndio nasema ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kila siku tembea na Yesu Kristo, tembea na jina la Yesu, ili maisha yako yawe vema na yawe protect na nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Usiige mambo ya ulimwengu.
Usiige tabia za ulimwengu, usiige mitindo ya watu wengine, badilisha, jifunze kufanya mambo mapya katika ulimwengu wa roho. Mkono wa Mungu. Bwana tubariki. Amen.